Napenda kumshukuru Mungu matokeo ambayo tumeyapata leo dhidi ya Ruvu. Sio timu mbovu, japo inashuka daraja, na wao leo walitaka kutupa mechi tafu kwa sababu walikuwa wanafahamu matokeo yoyote kwao yangeweza kuwafanya wakae mahali pazuri, lakini kwa uwezo wa Simba na ubora wa wachezaji mmoja mmoja umekwenda kuamua mechi ya leo na kuifanya mechi ya leo kuwa nzuri. Hatimaye Simba tunaondoka na pointi 3 lakini na magoli 3.
Sasa mambo yamekuwa mengi sana leo, mmekuja mnapoondoka, sio kawaida ya Simba. Simba taifa kubwa, tunawajua mkipata matokeo, au kwa sababu dalili za ubingwa zimefifia?
Kukosa ubingwa ni jambo la kawaida hasa kwenye ligi ambayo imekuwa na changamoto kubwa kwa wakati huu. Tanzania tumekuwa na ligi bora sana, ligi yenye ushindano, ligi ambayo inakwenda kumwamua yote kuwa bingwa msimu huu. Kwa hiyo kukosa ubingwa sio sababu ya kumfanya mwana Simba aondoke kinyonge. Simba hatujawahi kuondoka kinyonge. Sawa, ujio hapa leo usiwafanye watu wakatufanya sisi Simba tumeondoka kinyonge, na tengua tena hiyo kauli. Simba hatujaondoka kinyonge. Labda kwa vile mshatuona Simba tukitaka kuondoka, maana tunaondoka na ngoma na nini. Kuna mziki pia tunaweza tukacheza. Furaha ni mahali popote na furaha ni kwa aina yoyote ile. Tumeamua kufurahi kimya kimya, lakini bado Simba yetu iko vizuri.
Klabu bingwa barani Afrika robo finali mmetoka. NBC Premier League zimebaki alama 4 na mtani wako. Azam Sports Federation mmetoka.
Yes.
Mapinduzi Cup siku nyingi.
Ndiyo.
Ngao ya jamii siku nyingi.
Ndiyo.
Mama Feisal mkono makombe matano yote. Mnatoka kichwa chini. Msimu huu wanasema ni kazi ya kanisa mmefanya.
Kwanza lazima nikubali kwamba ni kweli hayakuwa malengo yetu. Tumepoteza makombe yote matatu, yani malengo ya klabu yetu kwa msimu huu yamefutika. Lakini klabu kama klabu huwa tunajipanga vizuri kwa ajili ya msimu unapoanza. Tulijipanga vizuri kuchukua makombe ya ndani na makombe ya nje, lakini inafika mahali mpira una maamuzi yake, mpira una maamuzi magumu. Maamuzi magumu ndio yametugharimu Simba, yametufanya leo tunashindwa kutamba mahali popote, lakini tutabaki tu kuwa Simba. Tunashindwa kusimama na kuongea chochote, lakini tutabaki tu kuwa Simba. Tumetolewa, hatujapata kombe la Ngao ya Jamii, tumeshindwa kombe la Mapinduzi ya Zanzibar, tumeshindwa kombe la Ligi Kuu Tanzania, tumeshindwa hata kuingia nusu fainali ya Klabu Bingwa Afrika ambayo ndo tulikuwa malengo yetu kwa msimu huu. Yote hayo tumetoka, lakini juzi watani zetu au ndugu zetu Azam wame